So airlines are rushing to get the flights to leave JKIA before midnight, because at midnight everything shuts down.
Iko Nini. So nilicheki video fulani hapo ya Larry Madowo. Larry Madowo alikuwa na travel akitoka Kenya akisema that alikuwa on the last flight before the full strike ya the KAA staff, the Kenya Airports Authority staff ianze. And kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza like kwa nini wasee wa Kenya Airports Authority wana fight Adani and the government knows what's best for us. So nikabidi nifanye like a quick research juu ya Adani cause nilikuwa nimesema like okay, nimekuwa nikisikia history ya Adani na cheki media wakibonga juu ya vile Adani inaenda kutake over airport yetu. So nikajiuliza like what's the truth behind Adani? So kitu interesting na Adani ni the first time ukienda like place kama YouTube hivi uanza kusearch Adani, you start seeing very interesting topics. But wacha nikupatie like a very quick history juu ya Adani, vitu kadhaa zile nimefind out. Kuna mdosi wa Adani ni based na the president wa India ama prime minister wa India, Narendra Modi. Hasa walipatana huko ma 1990s juu alikuwa anatoka the same place inaitwa Gujarati. Alafu in that because of like the corruption, because pia India ni corrupt tu kama sisi, the Adanis na hiyo friendship yao na the president, ile time India ilikuwa ina go into stories za natural gas, the Adanis walipata 25 out of 126 contracts. This is where it starts getting interesting. Then unaangalia place kama Kenya, unacheki Adani wanakam kutake over airport yetu. So lazima ujiulize like Adani wamekuwa wakido history ya airports for how long? Unafikiria lazima wako maybe wakido at least maybe 20 years ndio sasa sisi kama Kenya tuwapatie airport yetu. Unafanya quick research unapata Adani walianza kudeal na airports 6 years ago. And the same controversial thing will happen. India as a country iliamua kuprivatize airports, alafu Adani wakapatiwa 6 airports. Hivyo hakuwa wamehandle an airport before 2018, wakabaki wamepatiwa 6 airports. So inacheki hii ni ile ubeste ya Modi, prime minister wa India, na huu msee wa Adani. So in the process saizi inasemekana economy ya India na the Adani Group ziko intertwined in such a way that the Indian government has to somehow protect the Adanis. And this is where it gets tricky, because at this rate I feel like kama hii gava ya Ruto itaendelea na hii story, itabaki imedestroy the relationship between India na Kenya. And it might get worse. Sisi wenyewe tukistop hii deal, tunaweza end up tumeaffect your relationship ya India na Kenya. That's how much India yuko invested in the Adani Group. And this is the thing that waga inani amaze na Africa. Because Africa unapataga like leader ka Ruto, ni mse una expect akue, yani just for 2 seconds, just be patriotic for 2 seconds. Na ukiwa patriotic for 2 seconds utaona Indians will always protect India. The Chinese will always protect China. Why can't Kenyans protect Kenya? Like, it's common sense. Like, hii kampuni, by the time unaanza kuresearch into the Adani Group, utashindwa which president, which official, which citizen anaweza baki ameamua this is the company to deal with. Hii kampuni, kitu moja, like the company is a family affair. So kuna like hii structure yao ni 22 members wale wana sit kwa the board. Out of those 22 members, 8 ni family members. They all come from one family. So inamaanisha airport yetu tumeipatia to one family. It gets even more interesting. Hii family imekuwa involved kwa cases za corruption, money laundering and theft of taxpayer funds. So jiulize kama the Adani Group imekuwa ikiiba taxpayer funds za India, na hao ni mabeste na the prime minister wa India, what will they do with Kenyan taxpayer funds? Common sense, not rocket science, just common sense. Alafu so ase walikuwa wamekuwa kininiwa vile nimesema hii kitu na inini late sana kwa kuna mosquito cause ni around 2 a.m. hapa Kenya. So ase wakitry kuinvestigatiwa na the Indian government, the Indian government inabaki imetuliza hii story. But this is where it gets interesting. So in the year 2020, the Adani Group ilikuwa worth $15.4 billion. Alafu by 2023 Value ya the Adani Group ilikuwa imeshoot kabisa, ilikuwa imefika around 254 billion. Check hiyo jo, like from 15.4 to 254 billion. So watu wakashindwa like, hii ni kampuni gani ina happen hivi? Hata mse kama kuna ubuda anaitwa Warren Buffett, niko sure alikuwa anashindwa hii ni kampuni gani jo. So ilifika a level where umse anaitwa Adani alienda hapa amepita Elon Musk ikikam to story na do. Sasa hiyo wewe mwenyewe jiulize, ushasikiaga juu ya Jeff Bezos? Of course unajua Amazon. Ushasikia juu ya Elon Musk, unajua Tesla, unajua SpaceX, unajua Starlink. Before hii gava ya Ruto ulikuwa ushaisikia jina Adani? Huko umesikia jina Adani. So we all know the big companies, tunajuaga Apple, tunajua nini, but hii sasa ni company zile, it's a company ya crooks, run by crooks that deals with crooks. So wacha nikwambie, nikamwa wacha nitafute a few headlines juu ya hii kampuni. So kuna msee fulani aliamua kutweet juu ya hii company like last year, ilikuwa 2023 around January. Huo msee aliandika that anaenda kutuambia juu ya like company that might be the greatest fraud in corporate history. Alafu akabaki ameandika. So umse aliandika, ilikuwa ni page inaitwa The Hindenburg Research. So hii Hindenburg Research ni wase wanajulikana kuinvestigate ma companies kuzau au trading stocks, so au short stocks. Kushort stock ni ile time unajua stock bei yake itaenda chini. So walibaki wame short stock ya Adani na wakaenda hapo wame release like their report. So kitu moja juu ya wase wa Hindenburg ni wase wale washai investigate hata mse fulani kuitwa Trevor Milton. Huo mse akakuwa sentenced for 4 years for defrauding investors. So they have a very good track record. So wakifanya investigation zao wakanotice kuwa the Adani Group, like stock yao 75% of their stock iko owned na fake companies, na hizo fake companies zina oniwa na Adani. So kila udu ni hizi fake companies zinajifanyisha zimebuy stock, so zina push bei juu, alafu wasee kila mtu anaonaga bei inaenda juu, mafala tunaingia ndani. Kwa ukisikia kampuni ilitoka from 15.4 billion mpaka 254, that's over 10%, that's like 16 times, no, that's over 1600%. Ukisikia hivyo utataka kurukia. So una buy bei ikiwa pale juu, kumbe ni stock fake, ni kampuni zile zina own kitu, yani zote ni ma fictional companies. Alafu apart from that, so I say wana own hii nini ndio waweze ku manipulate. So hiyo inasemekana ati msee ka Jeff Bezos, ukiangalia stock yake ya Amazon kitu kama 10%, I think ilikuwa inasemekana mtu kama ubuda mwingine wa Facebook Zuckerberg, ukiangalia nini yake ni kama ina come to around 13%. So vile nilicheck hizi story nikaamua wacha sasa tu ni Google, na hii ni kitu unaweza enda tu uende Google tu headlines juu ya Adani, alafu utapata kitu kama "Inside the Offshore Empire helmed by Gautam Adani's older brother." So hiyo ndio ase wana manipulate stock. So fake companies, hizi companies zinabaki zima manipulate stock, bei inaenda juu, pesa inaenda kwa mfuko za hawa watu, investors wanapoteza do. So inasemekana kuna scandal fulani ili happen hiyo ya ku manipulate stock India, ile the Adanis wali make a lot of money from, mpaka umse aliibia wase alikuwa anaitwa the Bernie Madoff of India. Bernie Madoff kwa ujui ni mse wa maponzi scheme hizo masai za US, alibaki ameshikwa, I think alifungagwa 150 years, eventually alibaki amededi jela. Saka kamse kalikuwa kanacheza hii story, kalikuwa kamse fulani kanaitwa Ketan Parekh, alibaki amesaidia the Adanis, wakabaki wameibia wase. So apart from that, investigations bado zikaonyesha kuwa ikikam to the Adani Group, because ukisikia hiyo jina the Adani Group unabaki umejazika, uko like, hey, hasa wanakam kutake over the Kenya airport, watatusaidia kabisa. Say first of all, hiyo acha tu nikuambie tu hata before niendelee. The Adani Group inasemekana last year peke yake ili lose over $130 billion in value, in stock value. Hiyo ni last year in less than one month. Hiyo ni between tweets za huu msee na bonga juu yake ase wa Hindenburg to like hiyo ilikuwa like January, by the beginning of Feb walikuwa wamelose 130 billion. Kwa nashindwa $130 billion ni pesa ngapi? Basically ukichukua hata hii deni ya Ruto yote ile amechukua kuanzia ingie president, hautafika hapo. $130 billion ni kitu kama 17 trillion Kenyan shillings. Hii ndio value hawa so walilose nayo. So we try kuimagine msee amelose hiyo value yote, Yuko na pesa gani ya kuinvest? Say ukiangalia hizi ma headlines unapata like walikuwa na try ku keep their investor like confidence, yes. So niko nakwambia like 5 out of 7 of the Adani groups inasemekana they do not have enough assets to cover their debts. Unacheki like 5 out of 7, because hiyo Adani iko na 7 different groups. Kuna energy group, kuna sijui what hizo. Alafu their debt to income ratio, kuna zile ni like 2000 to 1, like ni deni tupu, ni kampuni iko on paper, otherwise it's useless, it's just a loss making venture. So last year after hizo tweets, kitu ya kwanza ile ili happen, ukienda utacheki CNN headline kunasema Gautam Adani fails to calm investors as market wipeout hits $100 billion. Hiyo ni last year, $100 billion. Hiyo ni around 13 trillion ile ili happen in one month. Alafu kuna group kama Total, hii Total ya mafuta, wase wa France walikuwa wameinvest hapo, wakabaki wamepoteza do yao. Alafu tukienda kulikuwa na Gulf News last year walikuwa wameandika Adani stock meltdown hits $92 billion as collateral worries grow. Cheki, hawa ni wase wa kupoteza do. Hawa ndio wase tunataka wakuja all of a sudden wameacha kupoteza do, do yetu ya airport hawatapoteza. Na cheki, na hii ndio kitu nikatiaga na politics ya Kenya, cause ukiangalia hata ile kitu ili happen, tukigo back to the cabinet reshuffle, ubaki umecheki hata vile Ruto alicheza hiyo game, ni ali make sure ameweka like one of his closest cronies and friends kwa hiyo docket. Unakumbuka alitoa Murkomen, cause hii deal kuna wase wanasema ili happen time ya Murkomen. After toe Murkomen akabaki ameseti, I think ni Davis Chirchir, cheki best yake ndio acheze hii game, cause I say hakunaga patriotism, ni wase wale mushindagwa nao. Like Ruto saizi ni msee yuko na enough money kulast watoi wake na kulast watoi wa watoi wake na kulast watoi wa watoi wa watoi. You understand? Like kulast many generations. Apart from that, huu ndio msee umesikia saizi like wase hutokaga Kericho wanakuja Nairobi kulala kwa hoteli ya Ruto wakitumia taxpayers money. This guy is wealthy, he does not need this deal. Lakini hasa wajaligi juu ya Kenya. So vile nilikuwa nasema, so tweets za Hindenburg, apart from ku affect wealth ya kampuni hiyo ya Adani Group, pia ilikuwa ina hit pocket ya Ufala. So Ufala alibaki ame lose like $50 billion in less than a week. $50 billion ina come to around 7 trillion Kenyan shillings. Ile umse alibaki ame lose. Angekuwa hapa Kenya na angekuwa trillionaire. Alafu tunaendelea utacheki Bloomberg pia waliandika the Adani Group's 100 billion loss explained. CNBC waliandika the Adani shares continue bloodbath as Asia's richest man loses 36 billion in a month. Unacheki? So inasemekana hiyo time yote kuna kumbuka walikuwa wamesema alikuwa amelose 100, wacheki hii 36 tayari hapo tunafika over 130. Alafu JP Morgan, wase wote wanajuaga, ukigoogle tu JP Morgan utacheki wase inasemekana wanaelewa pesa. JP Morgan, kulikuwa na hii headline, JP Morgan removes Adani stocks from its ESG portfolios. Alafu so now umecheki like kila mtu hataki kuwa associated na Adani. Akina JP Morgan wako jo, hey, buda jo, iza jo, azizizi, hatusionge apart from Kenya. Na kwa Kenya ilisemekana kuna shareholders. So hey, ka shareholder, are you happy kusikia that hii kampuni ile you are part of ina do vitu za ajabu hivyo? So Adani imekuwa ikichoma picha design ingine, the prime minister wa India na protect, but majuzi saizi uki Google tu Reserve Bank of India Adani, utapata the Reserve Bank of India is examining the utilization of sanctioned bank loans by Adani Group to determine if the company is relying excessively on domestic lenders to fund its operations and expansion plans. Unasikia? Debt. Hii kampuni iko kwa deni, iko knee deep in debt. Hakuna pesa wako nayo ya kuinvest Kenya. Wanakuja Kenya kutoa pesa. They need money to survive. This is basically a company on its knees. But I know what has happened.
Utapata save vile umesikia they've been accused of manipulating stocks, accused of money laundering, accused of corruption. So what do you think happened? They got a few of these stupid Kenyan politicians and paid them a lot of money. And Kenyan politicians act like kama nyani. Unajuaga nyani, nyani jinga, si hata ile nyani haioni kundule. 'Cause wanafikiria huu mtu akiona unapatiana country ndio upatiwe a few million, you already rich. Amtumiagi kichwa. So hizi mambuzi zimeamua kuuza nchi. Unachekia mafala, hii ni company, the only thing inaenda kuikeep alive ni pesa ya Kenya, na bado ita collapse. Hii company ita collapse, na ikicollapse unaweza try kumagine how much money Kenya is going to lose. So umecheki ilifika a level where RBI, the Reserve Bank of India, iko like z, hii company iko na deni mingi kabisa na banks zinafaa kuacha hii story. Credit Suisse na Citigroup pia kuna hii title, Credit Suisse and Citigroup halt loans to Adani Group as market value loss swells to 100 billion. So Credit Suisse na kina Citigroup ziko zina allow Adani Group kutumia stock yao kama collateral, but stock inaanguka hivyo, wewe utaitumia kama collateral? Utasema z. So Citigroup ikasema z, zizi hatutaki story, wacha iishe. So hii ndio kitu imekuwa ikihappen hapa. And ukiangalia hizi story zote na uangalia hizi headlines, you see a company that's making losses, you see a company that's associated with corruption, you see a company that we mwenyewe jiulize saizi after hizi headlines nimekupatia za kampuni ili lose 17 trillion in less than a month, unaweza invest na hiyo kampuni? Hauwezi. But somehow in their infinite wisdom, the Kenya Kwanza government imeamua lazima tupatiane airport yetu at all cost. So saizi lazima nikuambie the greatest heroes wa Kenya ni hao Kenya Airport Authority workers. Na niko sure kila mafala watadu, watabaki wametry kutake advantage of the fact that they are jobless people in Kenya, and they try and get a few jobless people to go and work at the airport. But now this is the other risk. Unataka msee hana experience aanze aende kwa air control. What if I make mistake? What if I panic? So hii gava lazima ibaki imechagua either hiyo ndo walipatiwa warudishie hawa Wahindi, hii story iishe, ama kaende tu hivi. Hii time si time ya kunini. Kama unataka kutravel buda, ingia kwa gari anza kwenda Uganda, ingia kwa gari anza kwenda TZ. This fight is big. Wacha hii airport ikame to a standstill mpaka time mafala wataanza kufikiria hii group, hii si company ya kuinvest nayo, loses $100 billion. Corruption. Hii ndio the only thing hii company iko nayo ni corruption. Total walijidanganya jo. Total walipoteza pesa kabisa hizo masai za Ufaransa. Wacheki. So hao mafala, this is not a company to deal with. And ukicheki company inasemekana like a whole company imekuwa associated na corruption, money laundering and theft of taxpayer funds. Swali we mwenyewe jiulize, if they are stealing taxpayer funds from India, what will they do to taxpayer funds from Kenya? Hiyo jinga at some point lazima iishe. Ama mafala lazima wajue they are rich enough. Kwa ulikaa chini ukasikiza mafala ile time walikuwa wanaenda ile that mockery of what were they calling it, ni vetting ama whatever they were doing, hiyo cabinet secretary whatever walikuwa wanafanya. Ulicheki like kila mtu alikuwa worth over $1 million except huyu msee mmoja myang, sikumbuki hata jina yake. So hao ni mafala wako na do kabisa. Msee kama Murkomen I think ilisemekana yuko worth over 692 million, si ndio? Davis Chirchir I think alisema yuko over so saba. Ruto tunajuaga ni billionaire. Hasi wanataka nini jo? Ni nini hii? Acheki, hizi ndio vitu waga zinanikatia kabisa na hii nchi. Like wase wafikiri like you have enough money, you can last 50 lifetimes with your money. You do not need to steal any more of taxpayers' money, because this is theft. The only reason to deal with this criminal organization, because Adani Group is a criminal organization. And as a country, we are dealing with a criminal organization. And then, kitu itaenda kuhappen ni at some point, hii court ita stop, alafu itapelekwa kwa court of appeal, alafu mafala watatumia part of the Adani money, watalipa judge, alafu kitu ita happen ni this Adani deal might end up going through. So the only thing standing between Kenya na the Adani Group, hii ase kutu destroy hii country ni KAA workers. So hii ni time ya kusupport ase, na vile nimesema jo, kwa una travel majuu toka Kenya, enda upande ndege India, yani nini, enda upande ndege TZ, toka Kenya enda upande ndege UG, toka Kenya enda upande ndege Rwanda. This is bigger than that bana. Hii ni fight lazima tubaki tumefight. This is a criminal organization. Na hii ni challenge nimepatia mtu yoyote, enda tu usearch tu juu ya Adani Group, tunaona tu ni scandals, scandals na losses, scandals na losses. Alafu mtu anakama anatuambia PPP, private public private partnership. Jiulize kitu moja, kama ni public private partnership, hii do haiwezi patikana from wa Kenya like enough wale wanaweza invest kwa hii kitu bila sisi kuenda nje. Kwa hapa Kenya kuna do. Kasi watu wambe tu sisi kama raia, kila mtu atoe thao to invest, alafu pia sisi tupate hizo returns za 30 years zile Adani Group walikuwa wanaenda kupata, tutabaki tumetoa. But hii ni ujinga jo, hii ni ujinga hatufai kukubali. Na hiyo ni kitu nime end up nikicheki jo. Ukifuatilia jo juu ya hii family jo, utakuwa depressed jo. Yaani tunapatiana inchi iraniwe na familia, alafu ama fala act ni kaa juu racism. Racism waga mbaya. Hii ngozi tuko nayo waga inadharauliwa hii ngozi. So every time msika Jinping anakaa na Ruto, hafeel ni kama anakaa na equal yake, anafeel ni kama amekaa chini na unaelewa na kamnyama fulani. Alafu unaenda umekubali deal ya kinyama, una expect wase wafilaje? Wanaenda hapo wametudharau, wanachukua si wote ni mafala. Hasi ukienda place ka China alafu do kitu ya corrupt, if you're a Chinese unanyongwa. Lakini au do corruption deals na Africa kwa nini? Kwa sababu wanachukua gani mafala jo? Hani mafala, hakuna kitu hawa sasa wanaelewa. Acheki. So hatuwezi endelea kudu hii ujinga jo. Hatuwezi endelea kudu hii ujinga. So hii ni a big shout out to KAA workers. Endeleeni kufanya kile mnafanya. Alafu acha tucheki jo vile katabaki kameenda. Iko nene.